Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Chama cha wafanyabiashara wa nguzo ambazo hazijawekwa dawa wa mikoa ya Iringa na Njombe bado wanaendelea na kilio cha kudai malipo yao kwa kampuni ambazo wameziuzia nguzo hizo. Akizungumza baada ya kukutana na baadhi ya kampuni hizo katika mkutano wa wafanyabiashara, mwenyekiti wa UWANGUTA Negro Lusen Sanga amesema kuwa lengo la kukutana na kampuni hizo ni kutaka kutoa mrejesho baada ya kuonana na waziri wa nishati Mheshimiwa Medard Kalemani na kusema hakuna kampuni ambayo inadai shirika la umeme Tanzania.
Leo tulikuwa na kikao ambacho tulikuwa tumekubaliana kikao cha tarehe 14 kwamba tuwe na kikao tufanye pamoja na supplier pamoja na wamiliki wa makampuni ya nguzo wananunua pamoja na kufanya treatment. Kwa hiyo tulikuwa tuliwaandikia barua na baadhi ya makampuni wamefika, na lengo lilikuwa ni kupata majibu baada ya safari ya tuliyokwenda Dodoma kukutana na waziri, baada ya waziri kutoa majibu kwamba hakuna makampuni ambayo yanadai TANESCO, na hivyo tunatakiwa turudi tupate majibu kwa hao wenye makampuni. Kwa hiyo itulazimu leo kuwaita wenye makampuni tuweze kubainisha ni upande upi unaodai na upande upi unaodaiwa. Kwa hiyo wenye makampuni waliofika, mfano Sawili New Forest na makampuni mengine, wamekiri kwamba wao wanadai TANESCO, hawajalipwa fedha zao. Mfano Sawili wamekiri wanadai TANESCO mpaka sasa bilioni 1.2.6 na New Forest wanadai TANESCO bilioni 2.4. Kwa hiyo tumepata majibu ya pande zote mbili bila shaka kwamba wanadai TANESCO. Kwa hiyo kwa kuwa waziri aliahidi kwamba atakuja kufanya vikao na makampuni pamoja na supplier, ndipo siku ambayo tutapata majibu ya moja kwa moja kwamba ukweli uko wapi. Makampuni ni kweli yanadai TANESCO, TANESCO anadaiwa au ni tofauti na hapo, tutajua siku pale waziri atakapokuja.
Kwa upande wa wafanyabiashara hao wamesema ucheleweshaji wa malipo hayo, wao kama wafanyabiashara wanapata adha kubwa kutokana na fedha za kuendesha biashara hiyo. Wengi wao walikopa katika taasisi za kifedha, hali ambayo inapelekea riba kuongezeka kutokana na ucheleweshaji wa malipo yao.
Kikao chetu cha leo kilikuwa kinahusiana na kuchelewa kwa malipo ya hizo pozi ambazo tumezipeleka viwandani. Lakini tumeliwasilisha hili swala kama ifuatavyo, kwa sababu hao wadau ambao sisi tumewapelekea nguzo wanatoa sababu za kuchelewesha malipo kwa sababu wao hawajalipwa na TANESCO. Kwa ajenda zetu kubwa zilikuwa ni kujadili namna ya kukutana na Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kuwasilisha hizi, kujua changamoto za ucheleweshaji wa pesa hizi. Kwa hiyo TANESCO tukishawasiliana na Mheshimiwa Waziri, ina maana haya malipo yatawahi TANESCO. Malipo yakifika TANESCO, manake yatatufikia sisi moja kwa moja. Kwa hata nyinyi vyombo vya habari tunawaomba sana mtusaidie kufikisha hizi salamu ikiwezekana mpaka ngazi ya Mheshimiwa Rais, kwa sababu unakuta tunapeleka mizigo kwa kutegemea kwamba mzunguko wa fedha utakuwa labda ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, lakini kwa bahati mbaya sana kwa trip hii tumeenda mpaka miezi 4, miezi 5, wengine mpaka miezi 6 sasa. Na wakati mwingine unakuta tunaendesha hizi biashara kwa kupitia mikopo kutoka benki na taasisi mbalimbali za fedha. Lakini tunapokuwa sisi tunachukua fedha kwa kutegemea makubaliano ya sisi na viwanda, manake mwisho wa siku wao viwanda wanapochelewesha pesa kwetu sisi tunakuja kukutana na penalty za namna hii. Kwa hiyo ajenda nyingine pia ilikuwa ni pamoja na kuangalia hawa watu wenye viwanda wanawezaje kusolve hizi penalty za sisi tunazokutana nazo benki kutokana na wao kutulipa sisi kinyume na makubaliano ambayo tulikubaliana nayo.
Adha kubwa tunayoipata kubwa sana ni kwamba wajasiriamali wengi tunategemea mikopo. Kwa watu wanachukua mikopo kwenye mabenki, kwenye taasisi mbalimbali kwa ajili ya kuendesha hii biashara, kununua nguzo kule vijijini, kupeleka viwandani, lakini mwisho wa safari malipo yanachelewa. Kwa mtu ile mikopo anashindwa kurejesha, riba zinakuwa kubwa, watu wanauziwa nyumba zao, unaona, familia zinapata shida. Unaona kama sasa hivi kuna watu mpaka hawajui waishi wapi. Ada za watoto zinasumbua kwa sababu watu walitegemea hizo pesa za nguzo, lakini mwisho wa safari mpaka leo hawajalipwa. Kwa hiyo inaleta shida sana. Yaani inaleta shida sana.
Na unakuta mtu mwingine amechukua mikopo ya moto ya riba kubwa, ambao sasa ile mikopo ya riba kubwa kila mwezi au kila wiki unakuta hela ina accumulate. Mwisho wa safari mtu na wengi ndio wanategemea huko sana sana. Kwa watu wengi wamepata adha kubwa sana. Na tumejitahidi kufuatilia, tumekwenda kwenye makampuni wanasema wanaidai serikali. Serikali nayo ndio hivyo mpaka leo hamna kinachoendelea. Kwa kweli tunapata shida sana. Tumekaa vikao kama hivi, tumekwenda mpaka kwa waziri, lakini mwisho wa safari inaonekana hakuna jibu la maana linaloeleweka.
Unadhani tatizo liko wapi?
Tatizo cha kwanza kabisa, tatizo kubwa ni kwa serikali, kwa sababu serikali ndio mteja mkubwa wa nguzo. Miradi mikubwa ya serikali ya umeme inategemea nini? Inategemea nguzo, ambazo hizo nguzo zinatoka kwa sisi supplier wadogo, yani maana sisi wa chini kabisa ndio tunaopeleka viwandani, viwanda vina treat vinaiuzia serikali. Kwa serikali isipolipa viwandani, wala viwanda hawezi kutulipa sisi. Ndio tatizo kubwa lililopo. Kwa serikali kama itawalipa watu wa viwanda, automatically sisi tutalipwa pesa zetu. Na hii miradi mingine yote itaenda. Kwa sababu bila sisi, maana hata miradi mingine yote haiwezi kwenda.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao bado wapo kwenye sintofahamu ya kufahamu lini watalipwa malipo yao. Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.